Dodoma ya Watanzania, Dodoma fahari yetu, Dodoma chaguo letu.
Salam Rais. Heshima to.
Kila mtenda wema atakumbukwa kwa wema ambao ameutenda. Miaka 64 Tanzania ikiwa katika hali ya amani na usalama mara baada ya kupata uhuru mwaka 1961 tarehe 9 Disemba. Miongoni mwa mambo ya kukumbukwa kwa kina ni uwezo, ari, morali, ujasiri na uzalendo wa hali ya juu kwa viongozi hawa ambao walijitoa kwa jasho na damu katika kupambania hichi tunachokiona sasa katika taifa hili la Tanzania. Afrika inatutambua, halikadhalika dunia inatutambua kwa amani tulionayo. Walijitoa kwa jasho na damu kuanzia miaka 1900 wakati ambapo ukoloni uliondoshwa katika eneo hili la Tanzania. Baadaye miaka 1970 watu hawa walipambana kwa jasho na damu kuondoa uvamizi mkubwa uliofanywa na Nduli Amini Dada katika eneo la Kagera, katika eneo hili la Afrika Mashariki. Sasa ni miaka takriban 64. Kizazi cha hivi sasa tuna mengi ya kujifunza kutoka kwa mashujaa hawa ambao hii leo tunawaadhimisha rasmi katika siku hii ya kumbukumbu ya mashujaa tarehe 25 ya mwezi Julai mwaka huu 2025, kutoka hapa katika eneo la Mnara wa Mashujaa uliopo katika mji wa serikali Mtumba, makao makuu ya nchi Dodoma, tunaadhimisha siku hii. Mashada ya maua, mkuki, sime, shoka na zana mbalimbali zimewekwa kuadhimisha kile ambacho walikitenda kwa ajili ya kulipambania taifa hili. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan alikuwa mgeni rasmi katika siku hii ya maadhimisho ya mashujaa hapa nchini. Mimi nawe tuna mengi ya kujifunza kutoka katika kile ambacho wamekipambania mashujaa hawa hadi hivi leo tunawakumbuka. Mimi na wewe tuna swali la kujiuliza, jukumu letu ni lipi katika kuisongesha mbele Tanzania kufikia azma ya maendeleo ifikapo dira ya maendeleo mwaka 2050? Kutoka hapa katika eneo la uwanja wa Mashujaa, jiji la serikali Mtumba mkoani Dodoma, kwa niaba ya timu nzima ya kitengo cha habari, uhusiano na mawasiliano, idara ya uhamiaji Tanzania, mimi ni Constable Uhamiaji Nangigi Mohamed.
Hii baadaye.